Habari za muda huu ndugu zangu producers, kwa majina naitwa Producer Steve, na leo ni siku nyingine tena tunakwenda kukutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa. Kikubwa tu nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo yote nitakayokuwa nikiyaweka. Lakini pia tuko na group la WhatsApp kwa ajili ya maproducer wote wa Afrika, so unaweza ukacheki link hapo chini ukajoin bure kabisa. Huko tutakuwa tunaendelea na kushauriana pamoja na kuelekezana mambo mbalimbali kuhusiana na production. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Tunauza vifaa vya studio vyote original. Unaweza ukapata sound card, unaweza ukapata microphone, unaweza ukapata headphones, monitors, speakers na vingine vingi. So karibu dukani uweze kucheki kitu unachohitaji. Sasa leo niko na somo kidogo, nataka nijaribu kuelekeza namna gani tunaweza tukatengeneza beat ya Bongo Flavour. Sasa nitakwenda kuelekeza mambo ya muhimu, mambo ya msingi. Kitu cha kwanza, kama producer, kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kuzingatia, lazima ujue masuala ya upigaji wa kinanda au keyboard. Sasa hapo ndipo ambapo huwa tunafeli mara nyingi, hatufiki kwenye ile target yetu, kwa sababu unajikuta idea kichwani unayo, lakini unashindwa kuiwakilisha au kuiwasilisha kwenye beat yako. Kwa hiyo hii inatokana na kutokujua masuala ya chords au kutokujua masuala ya key kwa usahihi. Kwa hiyo kwa ushauri, inatakiwa ufanye mazoezi au unatakiwa ujifunze, itakusaidia kupiga kile unachokitaka kwa urahisi. Lakini hata kama hauko na MIDI keyboard bado unaweza ukapanga, lakini kikubwa tu ni ufahamu wako kwenye masuala ya kodi. Hiyo itakusaidia, haijalishi una keyboard MIDI ama hauna. Sasa nitakwenda kuelekeza mambo ya msingi, hatua za kwanza hadi mwisho, nini kinaanza, nini kinafuata, nini kinamalizia, na mambo gani ya muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia ili upate beat nzuri. Kitu cha kwanza ni selection ya sample pamoja na vinanda. Hicho ni kitu ambacho ukikosea basi huwezi ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima uzingatie kila kitu ni muhimu kwenye utengenezaji wa beat, kwa sababu ukisema kwamba utumie sample mbaya alafu uje utumie vinanda vizuri, bado utafeli, kwa sababu vinanda vyako vitashindwa kuendana na sample ulizotumia. Aidha utasema utumie sample nzuri alafu utumie vinanda ambavyo sio vizuri, pia inaweza ikakukost, hutopata matokeo sahihi. Kwa hiyo lazima upige mahesabu yako mapema kwamba nikifanya nini na nikifanya nini nitapata matokeo mazuri. Tusikilize kazi ambayo tutakwenda kujifunza kwa siku ya leo, then tutaendelea. Nafikiri utakuwa umekwenda kuisikia kwa ufupi sana. Sasa nitakwenda kukuelekeza hii beat nimeanza kitu gani, nimefuata kitu gani na nimekuja kumaliza vipi. Ingawa bado haijaisha, lakini kwa asilimia zaidi ya 80 tayari vitu vya muhimu vimo ndani. Kwa hiyo imebakia mambo madogo madogo tu kupangilia mziki na vitu kama hivyo. Sasa nitakwenda kuelekeza jambo la kwanza hadi la mwisho. Mara nyingi kwenye upigaji wa beat unatakiwa ujue kwanza style unayotakiwa kuitengeneza kwa wakati huo ni style gani, kulingana na idea ya msanii. Hata kama msanii hajaja na idea, lakini Hata wewe ukiamua kutengeneza biti kivyako binafsi, unatakiwa ujue kabisa kwamba hichi kitu mapigo yake yako vipi. Labda ni zuku, ni afro, ni trap, ni hip hop, sebene, chakacha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza ujue mapigo ya hiyo idea ya msanii wako, kwamba mapigo yake yanatakiwa yaweje, snare au rim shot ama kiki zinatakiwa zitembee vipi. Ingawa kila mtu anaweza akawa na idea yake tofauti, hatuwezi tukafanana. Huyu anaweza akawa na idea fulani, huyu anaweza akaamua kufanya hivi, lakini yote ya yote lazima tuje tupate maana moja. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Si lazima ukalili kama alivyofanya mwenzako, lakini unatakiwa kuelewa kwamba aina hii ya uimbaji inatakiwa nipige vipi. Kwa hiyo hapo ndipo watu wengi huwa wanachemka. Sasa kitu cha kwanza, mara nyingi wengi huwa tunaanza na drums. Tunaanza kupanga drums, then ndo tunafuata mambo mengine. Lakini wako ambao unaweza kukuta akaanza na ile melody main rhythm, alafu anakuja drums, then anaendelea na mambo mengine. Hizo njia zote ni sahihi. Kwa hiyo inategemeana na wewe umezoea kufanya vipi. Sasa nitakwenda kukusikilizisha hapa kidogo tuone tulifanyeje, kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Sasa kitu cha kwanza tutaanza kucheki namna gani tulipiga drums, lakini nitakuonyesha pia nilitumia drums gani. Sasa kwenye upande wa limu yangu nilitumia kitu hiki hapa. Nilitumia aina hii ya sample ni drums ya FL Studio ya ndani, sio ya nje. Nafikiri kama mtu atakuwa na maswali mengi, basi hii kitu ni ya ndani kwenye FL 24. FL ya 2024, basi hii kitu ni ipo ndani. Kwa hiyo nilitumia hii drums, lakini na kwenye hii beat nimepiga lim mbili. Kuna hii ya kwanza ambayo ina sound hivi, alafu nikaja nikapiga lim ya pili ilikuwa ina sound hivi, na hii pia nayo nilitumia drum ya ndani. Nilitumia hii drum Max ambayo nayo nilipiga tu aka kamoja hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa niko na rim mbili, aina mbili, na zote nimezitumia. Nafikiri zisikilize zote kwa pamoja. Nikitoa moja. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwenye upande wa rim, lakini kitu kilichofuata nikaja nikapiga hi-hats. Utaisikia. Lakini pia kwenye upande wa rim nayo pia nilitumia drum ya ndani, sikutumia drum ya nje, lakini pia sikutumia sample, nilitumia drum za aina ya setup. Kwa hiyo nilitumia vitu kama hivyo, lakini nikaja kiki nilitumia sample ya kawaida. Kiki yangu ni hapa.
Na kwenye upande wa kiki nilidouble. Ya, hii ni mojawapo pia ya trick ukitaka kupata matokeo fulani kwenye upande wa kick au drum yoyote, iwe snare, kick, hata percussion zinginezo unaweza ukadouble ili kutengeneza ujazo fulani hivi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya trick ambayo nilitumia na kiki yetu ilikuwa ina sound hivi. Nafikiri umeenda kuisikia hiyo kiki jinsi ilivyo, mapigo yake yalivyokuwa, na mwisho wa siku nikapata matokeo kama haya kwenye upande wa drums. Uzisikie zote drums zangu zote jinsi zinavyo sound. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyopiga drums zangu, na sikuwa na mambo mengi sana. Kama nilivyokuambia bado sijaimaliza kwa 100%, kwa hiyo mengine nafikiri nitaongezea ongezea mbele, lakini niliona nifundishe kwa hatua hii ilipofikia. Kuna mtu inaweza ikamuongezea hatua au ikamsogeza sehemu. Kwa hiyo kwenye masomo yajayo basi nitaweza nikatoa tena somo lingine ambayo itakuwa tayari imekamilika. Lakini kitu kilichofuata baada ya hapo nilikuja nikapiga sasa instrument, na nilianza na gita hili hapa. Sasa hapa ndipo tunakuja kwenye umuhimu wa ufahamu kuhusiana na masuala ya kodi. Kama hujui kodi, vitu kama hivi vinaweza vikakusumbua, lakini kama unaelewa mambo hayo basi haiwezi kuwa kitu kigumu. Kwa hiyo nilipiga gita kama hiyo kama unavyoisikia, lakini aina gani ya gita niliyotumia nitakuonyesha hapa. Inaitwa kama unavyoiona hapa, inaitwa X. Yani mojawapo ya gita nzuri sana, lina toni nzuri. Kwa hiyo hii unaweza ukaitafuta likakusaidia kwenye baadhi ya au aina ya beats ambazo utakuwa unachonga. Basi kuna aina, so kila aina ya beat unaweza ukatumia kitu chochote, hapana. Lazima uzingatie kwamba hiyo ni aina gani ya mziki. Je, hiyo gita hilo linafaa au kinanda hicho kinafaa? Na kama nilivyoanza awali, changamoto ya watu wengi ni kwenye selection ya vinanda pamoja na drums. Ukizingatia hapo utatoa biti nzuri, lakini ukiferi kuzingatia uchaguzi wa vinanda basi lazima tu utafeli. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza ukatumia. Mfano hii gita iko na sauti nyingi sana, lakini nilichagua aina hii ya sauti kwa sababu niliona inanipa ladha ninayoitaka. Kwa hiyo nilipiga gita kama hivyo unavyoona na ikasound hivi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa gita yangu ya kwanza, lakini gita ya pili au kinanda cha pili nikaja nikapiga hii pia nayo iko kwenye toni ya gita, inafanana na gita tu. Tuisikie.
Na hii nilitumia Nexus. Nilitumia Nexus kwenye inaitwa XP Guitars. Nilitumia sauti zilizomo kwenye XP Guitar kwenye Nexus 2. Kwa hiyo jinsi nilivyopiga nilipiga hivyo tu. Na uzuri wa Nexus kwa baadhi ya setting wanakuwa wamekusetia hasa delay, reverb. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unagusa kidogo sana. Haina haja tena ya kuhangaika sio anze kuseti delay. No. Kwa hiyo kama unavyoisikia jinsi inavyo sound. Kwa hiyo tayari delay iko nayo, reverb iko nayo. Lakini kinanda kilichofuata, kabla sijaenda kwenye kinanda kilichofuata, tusikie sasa vyote kwa pamoja, ile gita yetu ya kwanza pamoja na hizi drums zetu namna zinavyo sound. Sasa utengenezaji wa beat unahitaji mahesabu sana, kwa sababu lazima upige kwa kuzingatia space. Yaani si kwamba chochote unaweza ukapiga sehemu yoyote. Ukifanya hivyo matokeo yake utapata biti haiko na utulivu. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unapiga kwa space, kwamba hiki kimesound hivi, hiki kitakuja mbele yake, hiki kitakaa kwenye space hii. Kwa hiyo hicho kitu unatakiwa ukifahamu, si kwamba unajipigia tu vyovyote. Kwa hiyo kinanda kilichofuata nikaja nikatumia aina hii. Sasa hii ni mute guitar. Hii ni mute guitar, nitakuonyesha namna gani nilipiga kama unavyoona. Sasa hii sijapanga, lakini kama hauko na MIDI keyboard pia unaweza ukapanga na ukapata matokeo yanataka kufanana tu na haya, lakini inahitaji kidogo upambane. Lakini pia aina ya gita ambayo nilitumia library ya Kontakt. Nafikiri ngoja nikuwekee hapo uone ni aina gani ya gita. Nilitumia gita hii inaitwa Wint Electric. Kwa ni mojawapo pia ya gita zuri, lina mute guitar, lina aina nyingi nyingi tu za magita humu ndani. Kwa nilitumia hili kwenye upande wa mute guitar. Kwa hiyo ili sound kama hivi. Kwa hiyo kitu kilichofuata nikaja nikapiga hichi. Sasa nilichokifanya hapa sikupiga mambo mengi sana. Kwa hiyo niligusa kidogo sana, lakini pia hii ni aina ya kama ni gita fulani ambayo imechanganywa na pad, ambayo hii ni aina ya kinanda cha Korg. Hii ni Wave Station, ipo ndani ya bando la Korg. Nafikiri kama uko nacho unaweza ukanicheki nikakupatia. Na nitumia kuna gita inaitwa Magic Guitar. Ni mojawapo ya gita kali sana. Yaani hii gita unaweza ukapiga moja tu peke yake ukajaza mziki na mziki ukaimbika. Ina sound poa sana, lakini haiumizi, haichomi na nini, imetulia sana. Kwa hiyo nilitumia hii gita.
Sasa kitu kilichofuata nikaja nikapiga bass, na bass yangu ili sound hivi. Na aina ya bass niliyoitumia ilikuwa ni bass ya Nexus. Sasa hii nilitumia pia ni bass ambayo ipo kwenye package ya XP Guitars. Pia nilitumia bass inaitwa Bass 1. Nilitumia Bass 1 nayo iko poa sana kwa baadhi ya nyimbo au baadhi ya style za muziki. Kwa hiyo niligusa hiyo kitu na ilinipa matokeo ambayo nilikuwa nayataka. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vyangu vyote kiujumla vikasound hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi yetu ilisound hivyo. Sasa lakini huku mwanzo kuna kitu nafikiri mwanzo tulikisikia kilisound hivi. Kwa hiyo sasa nafikiri kuna vitu hapo umesikia vimesound hapa kwenye ka intro ketu. Sasa hapa nilitumia, kuna kinanda kinaitwa XV Compa, lakini nikatumia na kinanda cha Korg. Kwa hiyo tutacheki hii XV Compa namna gani ili sound yenyewe kama yenyewe, alafu tuone na hiyo kinanda ya Korg. Kwa hiyo tulifanya kitu kama hicho, na hapa mbele nikaja nikamalizia na kakinanda fulani ka Korg, nako utakasikia hapo, afu uone namna gani kili sound.
Hivyo ndivyo beat nilivyoipangilia. Nilianza kupiga kama nilivyokuelekeza drums, nikaja nikapiga guitar main melody, alafu nikaja nikapiga gita ya pili, nikaja nikapiga gita ya tatu ambayo ndani yake ilikuwa na pad. Mwisho wa siku nikamaliza na bass, nikawa nimemaliza. Kwa hiyo kuna wakati tunashindwa kupangilia vitu, ndio maana tunakuwa tunafeli sana kwenye utengenezaji wa beat. Kwa hiyo mziki au kutengeneza beat hakuhitaji kupanic. Ukipanic alafu ukafanya kwa vibe sana, kuna wakati unaweza ukajikuta umeharibu. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni tuwe na vinanda vizuri, itatusaidia kupata matokeo mazuri pia. Lakini kitu cha muhimu pia ni kujifunza kupiga keyboards, kujua chords, pamoja pia na kujifunza ubunifu. Kwa hiyo yote ya yote tu nikumbushe, usisahau kusubscribe. Tutaendelea kutoa masomo mengi mengi zaidi ili kuendelea kuimarishana katika tasnia yetu ya production. Kumbuka tu tuko na group la WhatsApp, nitaweka link hapo chini, utajoin ili tuendelee kushauriana mambo mbalimbali yanayohusiana na production. Lakini pia tupo na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Sinza A, karibu na Home Ground Hotel. Tunauza vifaa vyote vya studio, so unaweza ukaja ukapata vifaa original na hautajutia. Nikutakie uwe na masomo mema. Shukrani sana.